Yaani ngoja nikwambie, hauna hata kisingizio why haufuatilii vitu vya msingi kama unavyosema Peti, taarifa habari. Sisi hata umeweka zako kwenye simu. Sawa, sipendi kuangalia TV, oh sijui sina TV. Hapana. Ukiingia YouTube, a lot of shows, vitu vingi vimeshawekwa. So you go and watch. Lakini kingine hamtaki kuangalia sawa taarifa habari, ndo sijui ndo tuko kisasa zaidi, sijui ndo tunazidi kuwa emptiness in the head. Hamna cha ubize Peti. Hamna cha ubize. Hamna cha ubize.
Kuna watu wanachukulia taarifa habari ya wazee
Tunachukulia za wazee. Huko Instagram umefollow nini? Huko TikTok umefollow nini? Unaangalia nini? X unafanya nini? Unaangalia nini? Umewafollow kina nani? Unajua, ngoja nikwambie, mimi hichi kitu nimejifunza sana this year. Inawezekana kila mtu ana interest zake kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna specific pages inabidi umezifollow for your own good. Sio, umenielewa? For your own good, taarifa zinatoka. Sijui kuna mabadiliko ya nini, utabiri sijui ya leo. Hata wao wameshajua kwamba hawa, especially kama vijana wengi wako kwenye mitandao ya kijamii, so wana pages mbalimbali. Kuna siku nilikuwa natoa mfano hapo, unaweza kukuta hata labda TANESCO alitoa taarifa kwamba labda umeme unaweza kukatika kwa masaa maeneo fulani kwa muda fulani, kwa hiyo watu wawe aware.
maeneo fulani na wanasema
Umeme ukikatika ndo mtu anatafuta peji ya TANESCO aende akaitukane.
chambo.
Alafu bila kujua kwamba hii taarifa ilishatoka. So ni kitu ambacho kwa ambaye aliona na ambaye anafuatilia tayari anakuwa kisaikolojia umeshajiandaa.
TV3. TV3. Game on.